Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hivi leo tutaweza kupitia incident fulani ambayo imeweza kutokea Kenya very recent, in which kuna mwanamke ama binti anayeitwa Wambui ambaye alienda kufanyiwa procedure ambayo inaitwa liposuction ili kuweza kupunguza mafuta kwenye tumbo, na mwisho wa siku akaishia kupoteza maisha. Kuna huyu binti ama ni mwanamke ambaye alikuwa ameoleka katika familia ya kitajiri na akawa anatafuta jinsi ya kuweza kupunguza mafuta kwenye tumbo, so aliweza kufanya some bit of history searching na vitu kama vile, na mwisho wa siku akaishia kupata hii clinic ambayo inaitwa Body and Design. Kwenye hii clinic inapatikana Nairobi, na aliweza kufuatilia video zao, results na kila kitu, na akapendezwa. So it is being reported kuwa aliweza kuvisit hiyo clinic na alipofika pale alikaribishwa, wakaweza kuongea na akapenda kilichotokea pale, na mwisho wa siku wakakubaliana malipo na akajitahidi kuweza kulipa. Last month, early last month akaweza kuschedule siku ambao ataweza kufanyiwa hiyo procedure ambayo inaitwa liposuction. So liposuction ni procedure, kwa wale ambao hawajui, liposuction ni procedure ambayo inahusu kutumia pipe ama mirija ambayo inaingishwa kwenye tumbo, sehemu ya juu ya tumbo, ili kuweza kuyaondoa yale mafuta kabisa, alafu ngozi inakazwa na tumbo linakuwa liko sawa kabisa. Siku ya kuweza kufanyiwa hiyo procedure iliweza kufika, so akaweza kufanya plans zote na akaweza kufika kwenye hospitali, akaweza kupewa ile anesthesia ya kupunguza au dawa ya kupunguza maumivu kwenye tumbo na kila kitu kikaanza kama kawaida. Baada ya takriban masaa 2 alikuwa ashaondolewa mafuta yote kwenye tumbo na akapelekwa katika chumba cha kuweza kuangaliwa. Na akiwa kule katika chumba cha kuweza kuangaliwa, alianza kuhisi maumivu baada ya ile dawa ya kupunguza maumivu kuanza kuisha, na alivyoeleza madaktari wakamwambia kuwa ni hali ya kawaida, so itabidi akuwe na subra kidogo, after some few days hiyo situation itaweza kuisha. Na alifanya hivyo hivyo, akaketi pale siku ya kwanza, siku ya pili, na katika hiyo duration yote maumivu yalikuwa bado hayapungui. In fact alikuwa anahisi kutapika, kichefuchefu, joto linapanda wakati mwingine na vitu kama vile. Kufikia siku ya tatu, mumewe anasema kuwa aliweza kuangalia katika yale mashimo kwenye tumbo kwenye yale mafuta alikuwa anatolewa, na alikuwa anaona maji meusi na kitu kama kinyesi ilikuwa yanatoka kwenye tumbo, sehemu ya tumbo ndani. Na siku ya tatu hiyo hospitali iliweza kuwafanyia discharging na wakaweza kuondoka despite kuwa hali yake ilikuwa sio nzuri. So walipofika nyumbani na mume wake alipomfikisha huyu Wambui nyumbani, hakuketi zaidi ya dakika 5, hali yake iliweza kuzidi kuwa mbaya, na hivyo basi ikabidi mume wake amemdrive tena mke wake na kumrejesha katika ile clinic. Lakini walipofika kwenye gate ya clinic wakapata clinic imefungwa, and that means kuwa wasingeweza kumpeleka pale tena kwa sababu kliniki imefungwa na hakuna madaktari na vitu kama vile. Kutokana na situation hiyo, ikabidi wamempeleka katika hospitali inayoitwa Nairobi Hospital, na ni pale Nairobi Hospital ndo aliweza kumfanyia vipimo including scans, vipimo vya damu, na ikabainika kuwa katika hiyo process ya kufanyiwa liposuction, vile vifaa vilivyotumiwa viliweza kusababisha mashimo kwenye utumbo mdogo karibu mara tatu. Kwa hivyo alikuwa na mashimo matatu kwenye utumbo mdogo, na yale mashimo yalikuwa yameweza kuleak kinyesi hadi kwenye sehemu ya ndani ya tumbo. So kinyesi kilikuwa kimemwagika kila mahali, na hivyo basi alikuwa pia yuko na infection septicemia, na hali yake ilikuwa mbaya kabisa that ikabidi ameweza kutengezewa na kupelekwa katika chumba cha upasuaji ili kuweza kusafisha tumbo lake kutokana na hicho kinyesi, na vile vile akaweza kupewa dawa za kujaribu kuzuia hiyo infection isiweze ama kupambana na hiyo infection. Na licha ya hiyo, siku ambayo ilifuata baada ya upasuaji, Wambui aliweza kupoteza maisha yake, na kitu ambacho kiliweza kuwakasirisha Wakenya wengi wakati huo. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii na tupatane katika video itakayofuata.